Kwanza niseme asante sana kwa rais wetu kwa kutembelea sisi leo mwezi wa tatu tarehe 16, na leo hii tumekuwa kule Malaha Market, mahali penye amezindua ujenzi wa soko kubwa yenye itachukua pesa za serikali jumla ya milioni 270. Nafikiria mimi hiyo imenifurahisha sana, na pamoja na hiyo amezindua pia miradi mingi ya stima, na kuna mahali pengi ametutembelea kama huku upande wa Western, amekuwa Busia, amekuwa ameenda Vihiga, na tena bado kesho yuko hapa mpaka Wednesday, na sisi tuko na furaha chungu mzima. Sisi tunataka kusema namna hii, hii ndio tulikuwa tunangojea rais wetu atufanyie, kwa sababu kwa mara ya kwanza tuko na rais mwenye anatutembelea kila wakati. Hatujakuwa na rais mwingine mwenye anatembea sehemu ya Western vile Mheshimiwa William Ruto ametembea, na sisi tutasimama na yeye. Najua kuna watu wengi wanakosoa mwenendo wake kwa sababu wanataka yeye apeleke miradi kwa upande wa kwao bila kutupatia sisi miradi. Tumeona wakimpeleka kotini kwa sababu amejaribu kuchukua loan ya kutengeneza hii dual carriageway kutoka Nairobi kwenda kule Malava. Amechukua kuchukua loan ya SGR kutoka Nairobi kwenda mpaka Busia. Na sisi tunajua kwa nini wanampeleka kotini. Wamemuita majina yengine yenye hata haiwezi kuzungumzwa hapa kwa TV. Lakini sisi watu ya Western tumeona ile maneno yenye Mheshimiwa William Ruto amefanya, na kutokana na hiyo majina yenye anaitwa kwa sababu yetu, tutasimama na yeye 2027. Na kwa bahati mzuri tuko sasa na broad based arrangement. Hapa hakuna mtu ana oppose Mheshimiwa William Ruto. Wenyewe hapa chini ndio tunapigana kidogo kidogo hapa na pale, lakini sasa kwa president hatuna tashwishwi, kwa governor hatuna utashishwi, lakini sasa hapa chini hapa kwa ujumbe hapa ndio tutamenyana. Furaha yetu ni kwamba ule atakayeingia awe mtu ya ODM, awe mtu ya UDA, awe mtu ya Ford Kenya, ni mtu mwenye atakuwa ameingia kwa serikali ya Mheshimiwa William Ruto, na hiyo ndio furaha yetu sisi wale tumemjua Mheshimiwa William Ruto kwa muda mrefu, ile tumemjua na tunajua anaweza kutenda. Ile maombi yangu kwa Wakenya, unajua uwezi kuamua kutoa uamuzi bora kwa muda wa miaka 5. Miaka 5 ni mifupi sana ukiangalia eneo la nchi yetu ya Kenya. Ningewaomba Wakenya wafikirie tena, waone bidii yenye Mheshimiwa Ruto yuko nayo. Kwa leo hii anahudhuria mikutano zaidi ya 4 kwa kila siku, na hizo ndio kazi anafanya kila uchao. So Wakenya waone kwa bidii yake na wampatie nafasi ingine awe kiongozi wa nchi hii kufika 2032. Akirudi nyumbani na hiyo bidii yake atakuwa ametusaidia wakubwa kama nchi. So mimi naungana na Wakenya wengine kusema kwamba Ruto awe two term ili Wakenya waweze kunufaika. Kenya ni nchi ya demokrasia na tunaruhusu kila mtu asimame kura, lakini naye pia akuje na ukweli, kwa sababu nasikia kuna timu ingine inaitwa Linda Mwananchi, na huko wanasema oh, sijui nani aliua nani, na huko wanatembea na watu wengine wako na kesi, life cases kotini, wale wameua, wanasema oh, corruption, na wanatembea na watu wenye wako pia corrupt. Hata juzi kuna wengine waliambiwa kule Senate kabla wajakilia governor mpaka waangaliwe in camera. So isiwe at we are jumping from a frying pan to the fire itself. Ikiwa wanataka kuongoza na vijana wako na right ya kuongoza hii nchi, hatukatai, lakini watoe mwelekeo wenye unaweza kuwa auditable, yani ile inaweza kuonekana na ijulikane kwamba yale wanayozungumza ni yale wanaweza kufanya bila kujificha nyuma ya watu.
Kuna huyu mjumbe ya Embakasi yule anataka, wanasema tu oh, sijui fulani aliua watu wangapi, ati oh, kesi fulani watu walipwe, na huyu alilipa wenye aliua kwa baa, ule mtu mwenye aliua kwa baa lini? Si alipe huyo kwanza, ndio tusikie amelipa, familia yake imeridhika, ndio tuweze kujua kwamba hawa watu wanasema ile kitu wanafanya. So hii vijana wanaruhusiwa kuja, lakini wakuje with an open hand na an open heart, na wawe clear ni ile kitu wanafanya. Ikiwa wataangaliwa vizuri, wataangaliwa baada ya Mheshimiwa William Ruto akimaliza muhula yake ya 2032, alafu nao wapate nafasi. Unasema ni vijana, lakini sasa sio vijana. Orengo hata ni mzee kuliko Ruto. So isio ati ni vijana peke yao, tuko na wazee wamechanganyika huko. Kwa hivyo huwezi kusema ati hiyo ni timu moja yenye iko na uongozi wa vijana. Orengo alikuwa kijana 1982, hawezi kuwa kijana 1932. Hapana, yeye pia amezeeka kama wale wa